TDYA tunasema nguvu ya kijana. Mimi kwa majina naitwa Enata Tumsime, mwana TDYA Kishogo. TDYA Kishogo kwetu ilianzishwa tarehe 2 mwezi wa tarehe 3 mwezi wa pili. Walikuja hao mratibu na timu yake kwa ujumla. Tulianzishwa hivi hivi, tukapewa vikaratasi tuandike kila mtu anawaza nini alichokuja kukipokea. Tukaandika kila mtu alivyokuwa anaweza. Lakini mwishowe tukawa tumepewa semina. Tukaelimishwa kwamba TDYA ni taasisi inayowawezesha vijana kuwainua kimaendeleo, lakini wanataka wawezeshwe pale ambapo mtakuwa mmeishia. Sio mnaanzishiwa kabisa, mnajichanga wenyewe, mnaanzisha, then wenyewe wanawaendeleza. Na wakatuambia tubuni miradi ya kufanya. Tukaitishana kikao, tukakaa, tukabuni miradi mingi tu, kilimo, ufugaji, yani mambo mengi. Mwisho wa siku tukawa tumechagua vitu viwili. Ilikuwa ni ufugaji wa kuku pamoja na nguruwe. Tukajichanga sisi wenyewe, tukanunua kuku 10, tukanunua nguruwe wawili. Tukatafuta mabanzi, tukajenga mabanda wenyewe. Baadaye tukawapa taarifa kwamba tumefikia sehemu fulani. Wawezeshaji wakatuwezesha, wakatuongezea nguruwe 7. Akawa nguruwe 9. Then pia wakatuongezea kuku 10, tukawa na kuku 20. Tukaendeleza, lakini kufuga ni changamoto kwa kweli. Nguruwe tulikuwa tunaona ni wepesi kuwafuga, lakini nguruwe akiwa wengi ni changamoto. Kila muda tulikuwa tunachanga hela ya chakula. Sisi wenyewe vijana kazi zetu ndio hivyo, hatuna kipato kwa kiasi kikubwa. Tukawa tunachanga, tunasumbuana na michango ya chakula, mara kuku hawana chakula, mara nguruwe sijui nini. Tukawa tunatoa taarifa, tunawezeshwa na chakula, tununulia magunia ya pumba, tunaletewa, tunawalisha nguruwe wetu vizuri. Wakawa wanaendelea vizuri. Vile vile tunaye mama yetu ama mifugo. Akawa anakuja anatuelekeza jinsi ya kutengeneza chakula sisi wenyewe, vitu vinavyohitajika kuwekwa kwenye chakula ili nguruwe aweze kunawiri vizuri, pamoja na kuku vile vile. Mambo yakaendelea vizuri. Sasa humo humo kwenye kikundi chetu alikuwemo mdada mmoja alikuwa anajua mambo ya ufumaji, lakini alikuwa hajajua vizuri na yeye alikuwa bado anajifunza. Huyo mdada siku hiyo amefika, wakauliza watu wenye vipaji, akanyanyua mkono akasema mimi kufuma naweza. Tena alikuwa amevaa sweta siku hiyo ameitengeneza mwenyewe, akawaonyesha, akasema ili wazo ngoja tuende nao. Wakaenda nalo, mwisho wa siku wawezeshaji wakatuambia huyo mdada au anatufundisha, tukapewa mashine ya ufumaji wa masweta. Jamani, masweta haya hapa. Huyo mdada akatufundisha, tukawa tunatengeneza masweta ya shule, masweta hata ambayo sio ya shule, masweta yenye mapozi. Mnajua masweta yenye mapozi? Ya kwenda kanisani, kutembelea, yenye maua maua. Mwisho wa siku tukawa tunajichanga, tunatafuta na watu wengine wa kujiunga kwenye kikundi. Tukampata mdada mwingine alikuwa anajua ushonaji wa kushona, yani kushona kawaida, kushona nguo, fundi. Na yeye akasema bwana, mimi najua hata kutengeneza vitambaa vile vya mamezani, vya ndani, kwenye viti nini. Tukatoa ripoti, tukawapa taarifa. Yule mama kwa kweli wawezeshaji hawana roho mbaya. Akanunua mashine ya kudalizi. Tukawa tumeletewa mashine. Tukaanza kudalizi, kutengeneza vitambaa vya kwenye. Bahati mbaya sati zote tumeuza zimeisha. Ningekuja na sample mkaona. Tukawa tunatengeneza vitambaa. Yaani bahati mbaya kwao. Bahati mbaya kwao ningewaletea sample ila vitambaa vimeisha. Tukawa tunatengeneza vitambaa vya mezani kwenye vitu. Kwa kweli ukiweka nyumba yako inapendeza. Vile vile huo mradi wa popcorn na sisi wenyewe tumeanzishiwa sasa hivi. Tunakaanga, tunatengeneza, tunauza, tunapata 100, 200. Kwa kweli TDYA mambo ni mazuri. Na waombeni. Hili jambo ni jepesi lakini mlipokee kwa uzito maana lina mambo mazuri na makubwa mbeleni kwetu sisi vijana. Hiyo ndio miradi yetu TDYA Kishogo. Asante.